Sana mtazamaji, na asante sana kwa kutuazima muda wako. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Waziri wa Utumishi wa Umma Justin Muturi amekariri msimamo wake wa kuitaka serikali kuwajibikia visa vya utekaji nyara na mauaji ya Wakenya. Akizungumza nje ya hifadhi ya maiti ya City hapa Nairobi, Muturi amemtaka Rais William Ruto kukomesha visa hivyo. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula pia amezamia hili akitaka idara ya polisi kuwajibikia matukio ya utekaji nyara nchini. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki atakuletea taarifa hiyo katika muda usiokuwa mrefu. Kwingineko, mjane wa mwanariadha marehemu Samuel Wanjiru, Triza Njeri, ameanza juhudi za kutoa ardhi ya mamilioni ya pesa iliyodaiwa kunyakuliwa na bwenyenye mmoja mjini Nyahururu. Akizungumza na wanahabari, Triza kupitia wakili wake Ndegwa Wahome amesema kuwa umiliki wa ardhi hiyo ulibadilishwa kiulaghai na watu ambao hawajatambulika kupitia njia za mkato. Pia Triza amewataka Wakenya kupunguza cheche za maneno kuhusiana na mjadala wa kifo cha mumewe mtandaoni, akisema kuwa semi nzito zinawaathiri wanawe kisaikolojia. Ken Gachuhi anaarifu.
Katika kikao na wanahabari, Triza Njeri, mjane wa mwanariadha marehemu Samuel Kamau Wanjiru, amedokeza kuwa bado anapambana na watu wanaonuia kumnyang'anya yeye na wanawe urithi wao. Wakili wake Njeri Ndegwa Wahome, ambaye pia alikuwa wakili wa Wanjiru alipokuwa hai, akieleza kuwa mojawapo wa ardhi ya mamilioni ya pesa iliyomilikiwa na marehemu mjini Nyahururu ilikuwa imenyakuliwa.
Like now I've discovered a property that was transferred in 2016 when Kamau was not alive. And I notified her. And I'm following up that property for her. It's a man of means in this town.
Wahome amedokeza kuwa hadi sasa bado kuna kundi la watu ambalo limekuwa likilenga mali ya Wanjiru, wengine wakiibua madai kuwa mali hiyo ilikuwa chini ya usimamizi mbaya.
I have written to the land registrar. Land registrar has told me there is no document to show how that transfer happened. In any event, how could it happen in 2016 when Kamau died in 2011?
Kamau's daughter is of majority age. She is now capable of commenting on her father's property. I have not heard her say anything. The Kamau's widow is not complaining about their property. As far as I know, the estate truly and correctly vests in the rightful beneficiaries.
Triza Njeri amewataka Wakenya kukoma kusambaza habari anazosema kuwa hazina msingi kuhusu kifo cha Kamau, akisema kuwa mjadala wa hivi karibuni umewaathiri pakubwa wanawe kisaikolojia.
Wengine alikuwa ananiambia, "Jamaa, mnajua sitaki kusema babangu alikuwa so and so." Unaonanga ka watu wanasema babangu alikuwa mbaya, then inafika then wananiambia mama yako ndiye aliua baba yako. So unaona hata watoto hawako comfortable, hata hawezi taka mtu ajue wao ni wanani.
Kamau ambaye alishikilia rekodi ya mbio za masafa marefu aliaga dunia mwaka 2011 baada ya kuanguka kutoka kwenye ghorofa nyumbani kwake. Ken Gachuhi, KTN, Laikipia.
Turejelee taarifa yetu kuu ya siku ambapo waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi